Na familia ya Boran inazidi kupata matatizo kila kunako kucha. Yaani Adem amekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye familia ya Boran, lakini pia aliyechukuliwa kama wakili wake amekuwa ni tatizo jingine tena. Yaani mwanasheria wa Adem amekuja kuwa tatizo tena, kwa sababu inaonyesha Esma Sultani na huyo mwanasheria walikuwa wana mahusiano hapo zamani, wakati bado alikuwa mwanasheria huyo alikuwa ni mfanyakazi wa babake Esma Sultani, kwa sababu tunaona baada ya kufika kwenye familia hiyo kuna ishara ambayo ilionekana ikafahamisha kabisa kwamba watu wawili hao walikuwa wana mahusiano. Na ambacho kilishangaza zaidi ni kwamba baada ya kuondoka Esma Sultani alitoa maagizo kwamba anatakiwa afuatiliwe mwanasheria wa Adem mpaka ijulikane kama ana familia yoyote au ana watoto au anaishi maisha yapi. Alitoa oda hiyo afuatiliwe kwa sababu alikuwa anataka kujua baadhi ya vitu, na tunaona huenda ikawa hapa kama atakuwa yuko bado hana mtu, kuna namna inaweza ikafanyika.
Faruk bado anateseka
Kwa upande wa sana, kwa sababu Faruk bado anampenda Sureia na Sureia pia bado anateseka kwa sababu bado anampenda Faruk. Yaani usiku usingizi hakuna kabisa. Kwa upande wa Dilara pamoja na anti yake, wao wamegundua hilo swala na inafikia hatua wanaanza kudiscuss namna gani wanaweza wakarudisha mahusiano ya wawili hao, kwa sababu wanasema Sureia anaonekana anampenda kabisa Faruk, lakini kinachomfanya ashindwe kuendelea naye kwamba Sureia ana kiburi, yani ana jeuri, kwa hiyo anajidai hakuna chochote, lakini kilichoko ni kwamba anaumia sana. Upande wa wakili wa Adem, alifanikiwa kufika nyumbani kwa Boran kwa ajili ya kwenda kuzungumzia swala lao lile la kesi ya Adem, lakini baada ya kufika tunaona kabisa kitu ambacho alikiongea kilimfanya Madam Esma akasirike kabisa na aondoke sehemu hiyo, hakutaka tena mazungumzo, kwa sababu ombi ambalo lilikuwa limetolewa au kitu ambacho kilikuwa kinataka kufanyika ni kwamba walikuwa wanataka kwenda kufukua mwili wa Boran mwenyewe, alafu wapime DNA ili wahakikishe kama ni kweli Adem ni mtoto wa Boran ama anaongopa. Lakini baada ya hivyo tunaona Madam Esma alikasirika sana na akasema hataki kabisa hata kukaa maeneo hayo, akaondoka akaenda kuumia sehemu nyingine. Kwa upande wa Adem tunaona baada ya hapo alikaa na wakili wake, lakini alikuja kutuma taarifa au alikuja kutuma kadi ya mwaliko kwenye familia ile ile ya Boran, akamwalika Madam Esma, akamwalika na Faruku kwenye harusi yake. Yaani Adem amekuwa ni mtu ambaye anatafuta shari yani kwa namna tofauti sana. Sasa hatuelewi ambacho kinaweza kikaendelea baada ya hapo, lakini kuna kingine kipi ambacho kinaendelea. Tunamuona Osman. Osman yeye alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na mpenzi kabisa, lakini naona anaanza kuzama kwenye penzi la mdada ambaye alikutana naye kwa siku moja, na inampelekea mpaka anamtafuta aliko, anaingia kwenye library ya kusomea vitabu. Baada ya kumkuta ndo siku hiyo wamekwenda kubadilishana namba za simu. Ipek anaagizwa na Madam Esma kwenda kumwambia mama yake amemuomba afike nyumbani. Basi kwa leo naomba tuishie hapa, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hauja subscribe channel hii. Asante.